Hamjambo na karibu tena katika kipindi cha Chambua Biblia, na leo tunaanzia kitabu cha Tito. Tutafanya sura ya kwanza. Kabla kuendelea, wacha tuikabidhi katika mkono za Bwana. Bwana aliye mbinguni, tunakusifu na tunakuhimidi na tunakabidhi somo hili katika mkono yako. Tunaomba Roho wako atuelekeze ili tutoe funzo zote ambazo ungependa tujue kutoka hiki kitabu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kitabu cha Tito tulivyoona kiliandikwa kati ya tarehe ya 60 na 68, na wengi husema haswa 63 baada ya Kristo. Na tunajua ya kwamba Paulo labda alikuwa kwa safari yake ya nne ya Roma, au labda baada ya kuachiliwa kutoka kile kifungo chake cha kwanza cha Kirumi. Lakini pia tunajua hii ni tarehe kwa sababu Paulo alikatwa kichwa chini ya mfalme Nero, na Nero alikuwa amejiua mnamo mwaka wa 68. Ndivyo tunasema hapo tarehe ni kati ya tarehe ya 60 ama 68. Mwandishi ni Paulo, na mahali panapohusika tulivyoona katika utangulizi ni Krete, kisiwa cha Krete. Alafu mpokeaji ni yule Tito. Tito aliyesaidia Paulo kueneza hii kazi ya Injili. Tulivyoona hapo awali, tutaangazia utangulizi, alafu maagizo kuhusu muundo wa kanisa, ambapo tutazingatia leo sifa za wazee na tabia za walimu wa uongo. Alafu baadaye tutaangazia maagizo kuhusu mwenendo wa Kikristo, yani tukiona ule mwenendo kwa wanaume wazee na wanawake, kwa wanawake na wanaume wadogo, kwa watumishi na pia kwa ndugu kwa jumla. Hatimaye tutaangazia hitimisho. Kusudi kuu la waraka huu tulivyoona katika utangulizi ni kuwa ni jinsi ya kushughulika na walimu wa uongo. Alafu ya pili ni jinsi ya kuanzisha uongozi katika makanisa, jinsi ya kuhamasisha utauwa katika maisha ya kila siku. Alafu ile waraka kwanza katika kuzingatia walimu wa uongo, yani walikuwa tayari katika kanisa na walikuwa wanasababisha shida mingi kanisani. Alafu kuzingatia uongozi ni kwamba maelezo ya wazee na maisha sahihi ya Kikristo yanaonekana kusemwa kwa kupingana kimaksudi na hawa walimu wa uongo. Yani walikuwa wameharibu ile uongozi wa makanisa na pia walikuwemo hapo kanisani wakiharibu ile funzo. Alafu tulivyoona katika utangulizi ni kwamba Paulo ndiye aliandika hii barua na kumwandikia Tito, lakini wakati huu alikuwa pia amemwandikia Timotheo hapo awali ile barua ya kwanza, na katikati ya barua ya kwanza na ya pili ya Timotheo ndiyo aliandika barua hii ya Tito. Na ndivyo hawa watu walikuwa wanajuana, na Paulo ndiye alikuwa kama kiongozi wakati huu akiwatumia maelezo ama barua hawa wasaidizi wawili ili waweze kurekebisha yale makosa waliokuwa na kabidhi katika kanisa zao. Tito tulivyoona hapo anatajwa kwa jina mara kama 13 katika Agano Jipya, na pia tuliona kwamba Tito alikuwa mtu mjasiri ambaye alikuwa anatumwa kwa zile misheni ngumu. Mara kadhaa alikuwa anatumwa kurekebisha vitu vigumu ambazo vilifaa mtu aliye jasiri ama mtu aliye na moyo ambayo ulikuwa shupavu na ushawishi mwingi, na mtu ambaye angewasahihisha kwa ukali ili wasiweze kurudia hayo mambo tena. Tito pia alibeba ile sadaka ya kutoka kwa Korintho akipeleka kwenda kwa kanisa la Yerusalemu walipokuwa na tatizo. Alafu Tito pia alimwakilisha Paulo hapo mara kadhaa. Tunasoma hii katika kitabu cha Korintho ya pili. Alafu Mila pia humwonyesha kama askofu wa kwanza wa Krete, lakini hii hoja ya kudhani kuwa alikuwa askofu wa kwanza wa Krete inajadiliwa sana, lakini tunaona tu barua hii inamwakilisha kama mwinjilisti tu au msaidizi wa Paulo. Takwimu za mwisho kuhusu Tito ni kwamba aliondoka Krete na kuenda kuhudumu huko Dalmatia ambayo ni Yugoslavia ya leo. Tulivyoona mtasari wa huduma ya Paulo ili tuelewe kitabu cha Tito ni kwamba kulikuwa kule kupaa kwa Yesu kulikofanyika kwanza, alafu kuokoka kwa Sauli, alafu Sauli akakuwa na miaka 3 huko Uarabuni, Alafu baadaye Sauli alitoa ushuhuda Yerusalemu. Alafu Paulo mwenyewe alihubiri kule Tarso na Antiokia. Alafu ile njaa kubwa iliyotokea na msaada uliopatianwa kwa kanisa la Yerusalemu. Baadaye Paulo anaenda katika ile safari yake ya kwanza ya kimishonari. Alafu baraza la Yerusalemu kafanyika. Alafu Paulo alihubiri kule Tarso na katika kanisa la Antiokia. Njaa kubwa pia ilifuatia. Alafu na ile msaada ambao kanisa la Yerusalemu lilipatiwa wakati huu. Alafu Paulo na Barnaba wakaenda katika ile safari ya kwanza ya kimishonari, ikafuatiwa na ile baraza la Yerusalemu kuzingatia ile masuala ya waumini kutoka mataifa mengine kujiunga na Wayahudi. Alafu safari ya pili ya kimishonari ikafanyika. Alafu baadaye safari ya tatu. Ilichofuata ni ile kufungwa kwa Paulo kule Kaisaria kwa miaka 2, alafu kifungo cha Roma, alafu mateso chini ya Mfalme Nero na hatimaye kifo. Alafu tuliona kwamba barua ya Tito labda iliandikwa wakati huu kati ya mwaka wa 60 haswa hadi 68, lakini tunaona ya kwamba wengi husema ni katika mwaka wa 63. Na tulisema kwamba tarehe hizi zinaweza kuwa sio sahihi sana, lakini tunazitumia kwa maelezo tu. Alafu tukiangalia kwa ramani, kisiwa cha Krete kilikuwa kisiwa chenye milima, udongo wenye rutuba, na ilimiliki bandari kadhaa nzuri ambazo meli mingi zingekuja kutua hapo, na ilikuwa kisiwa cha watu wa makabila mbalimbali. Basi tuendelee na somo. Tito sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa pili unasema kwamba Paulo mtumishi wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo, mimi nimetumwa kwa wale ambao Mungu amewateua ili niwaongoze katika imani na katika maarifa ya ukweli yanayopatana na kumcha Mungu, na katika tumaini la uzima wa milele ambalo Mungu ambaye hasemi uongo aliahidi hata kabla dunia haijakuwepo. Tunaona kwamba hapa jina la Paulo la Kilatino, jina lake linamaanisha mdogo, linamaanisha mdogo. Paulo linamaanisha mdogo. Lakini Sauli pia ama Saulo ilikuwa jina yake ya Kiebrania. Saulo ilikuwa jina yake ya Kiebrania ambayo ilimaanisha kuulizia, kuulizia. Sauli ulizia, Paulo mdogo. Biblia haisemi kwamba alibadilisha jina lake. Watu wengi husema kwamba jina lake lilibadilishwa kutoka Sauli hadi Paulo, lakini Biblia haisemi hii. Majina yote haya yalikuwa ni yake. Ilhali Simoni alibadilishwa kuwa Petro, tunavyojua kama vile Yesu alifanya, lakini hizi jina zote Paulo na Sauli zilikuwa jina zake. Alafu hapo tumesoma ya kwamba maarifa ya ukweli yanayopatana na kumcha Mungu, yaani kufahamu ukweli ndio kunaleta utauwa. Kumcha Mungu kwa utauwa unaletwa na maarifa ya ukweli. Ndivyo Paulo lazima arekebishe yale uongo ili utauwa uje katika kanisa. Katika aya hiyo Paulo anajiona kama mtumishi wa Mungu na mtume wa Yesu Kristo. Anajiona kama mtumishi kwanza, mtumishi kwanza alafu mtume baadaye. Mtumishi katika Kigiriki ni ile nono doulos, yani mtumwa kwanza wa dhamana, alafu anajiona kama mtume baadaye. Mtume ni ile apostolos kwa Kigiriki ambayo inaonyesha unyenyekevu wake, kujiona ama kujirudisha chini kama mtumishi kwanza, alafu mtume baadaye. Katika Agano la Kale tukiangazia ile kitabu cha Kumbukumbu, tunafaa kukumbuka kwamba ndipo utwae uma uunyepeze katika sikio lake, uingie katika ubao wa mlango, naye atakuwa mtumishi wako milele. Paulo hapa anajiona kama yule mtumishi ama mtumwa aliye wa Mungu wa kimaisha. Ameshajiweka kama mtumishi wa Mungu daima katika maisha yake. Walimu wa uongo hapa tunaona kwamba walikuwa watumwa wa mila ya Kiyahudi, lakini Paulo amejiweka hapa kama mtumwa wa Yesu Kristo. Tunasoma pia, mimi nimetumwa kwa wale ambao Mungu amewateua ili niwaongoze katika imani na katika maarifa ya kweli yanayopatana na kumcha Mungu na katika tumaini. Tunaona ya kwamba katika imani, katika maarifa, katika tumaini. Katika ama kulingana na ni hiyo neno kata kwa Kigiriki. Hili neno linalingana sana na kulingana na. Yaani Paulo anasisitiza kwamba walifaa kurejelea kiwango fulani ambacho mwenendo wao unafaa kufikia. Kuna kipimo fulani ambacho mwenendo wao unafaa kulinganishwa nayo. Tunaona hii katika hiki kitabu haswa hii sura ya kwanza. Aya hizi tunaona kwamba kulingana na ama katika imani, kulingana na maarifa, kulingana na tumaini, kulingana na ama katika amri ya Mungu, kulingana na imani tunayoshiriki. Paulo anawaambia kwamba kuna kiwango fulani ama kipimo fulani ambacho wameanguka, na ndivyo wanafaa kurejelea hiki kiwango cha imani, kiwango cha maarifa, kiwango cha tumaini ama kiwango cha ile imani ambayo wanaishiriki. Paulo pia anamwambia Tito, na katika tumaini la uzima wa milele ambao Mungu ambaye hasemi uongo. Mungu ambaye hasemi uongo. Kuna vitu ambavyo Mungu hawezi kufanya, na baadhi ya hizi vitu katika Biblia ni Mungu hawezi kusema uongo, hawezi kutuacha kamwe, tunavyosoma katika Waebrania, hata sinzia wala hata lala usingizi katika Zaburi, hawezi sahau wanawake wa Israeli katika kitabu cha Isaya, hazimii wala hachoki, akili zake hazichunguziki katika kitabu cha Isaya, na pia hana kigeugeu katika kitabu cha Malaki. Na kuna vitu vingi ambavyo viko katika Biblia ambavyo Mungu hawezi kufanya. Tukiendelea naye, kwa wakati aliyopanga alidhihirisha neno lake kwa njia ya mahubiri ambayo nilikabidhiwa kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu. Ninakuandikia wewe Tito, mwanangu halisi katika imani tunayoshiriki pamoja. Ninakutakia neema na amani kutoka kwa Mungu. Naye kwa wakati aliyopanga, wakati aliyopanga. Wakati, neno hilo wakati kwa Kigiriki ni kairos, ni kairos ambayo inamaanisha katika msimu bora. Yaani naye katika msimu bora aliyopanga alidhihirisha neno lake kwa njia ya mahubiri. Alafu tunaona ya kwamba katika Biblia na haswa Agano Jipya kuna dhana mbili za wakati kwa Kigiriki ambayo ni kairos na chronos. Kairos na chronos. Na hili neno kairos likitumiwa sana sana ni kuonyesha ile hali ya ubora wa nyakati ama hali ya ubora wa msimu. Katika msimu ama nyakati ama majira iliyofaa, neno lake lidhihirishwa. Lakini tukiangazia ili neno chronos, chronos kwa Kigiriki inamaanisha ile wakati ama saa ambayo inaweza kupimwa, kama vile mwaka wa fulani, dakika fulani, sekunde fulani ama siku fulani. Hizi neno mbili zinatumiwa katika Agano Jipya, na ndivyo tunafaa tuelewe wakati ambao unazingatiwa. Wakati huu tunaona ya kwamba ni katika ile msimu bora ama ile msimu ama nyakati ama majira iliyofaa. Basi tunaona kwamba wakati huu ama msimu huu ulikuwa msimu ambao uliitwa Pax Romana, Pax Romana ambayo inamaanisha amani ya Kirumi. Wakati huu ni wakati ambapo wale Warumi walikuwa wanatawala. Ni neno linalopewa kipindi kirefu cha amani ambapo kulikuwa na serikali thabiti ile ya Kirumi, mifumo bora ya mawasiliano, mifumo ya posta ya barua, barabara nzuri za kusafiri na maeneo makubwa ya soko za biashara. Na wakati huu kulikuwa wakati mzuri ama wakati wa rahisi wa kueneza Injili, kwa sababu Kulikuwa na amani, kulikuwa na mifumo wa posta ambapo ungemtumia mtu barua katika kanisa fulani na lingefika. Alafu barabara nzuri. Huu ulikuwa ule msimu bora wa kueneza Injili. Kairos, yani wakati ama msimu bora ambapo hii amani ya Kirumi na Warumi walipokuwa wanatawala. Katika aya hizo hizo tunaona kwamba ambayo nilikabidhiwa kwa amri ya Mungu Mwokozi wetu, ambayo nilikabidhiwa. Alafu pia anaendelea kusema kwamba ninakuandikia wewe Tito mwanangu halisi. Hizi neno ambayo nilikabidhiwa kwa amri ya Mungu inamaanisha Paulo alijiona kama mtumishi tu, yaani jambo hili ama mambo haya yalikabidhiwa kwake na yeye ni mtumishi tu kupatiana hiyo amri kwa watu wale wengine. Anapitisha ujumbe aliyokabidhiwa. Na tunaona siku hizi wengi wa wahubiri wetu hujitwika vyeo vingi vya heshima. Paulo hapa anajiona tu kama mtumishi tu, lakini ukiona wale wahubiri wa leo wanajiita mchungaji, askofu mkuu, daktari, nabii na wengine wana vyeo kama vitatu vinne hata kabla kufikia jina yao. Tunafaa tunyenyekee. Wahubiri, hii ni funzo kwetu. Ingawa we ni askofu, daktari, nabii, mchungaji na vyeo vingi, fuata huu mfumo wa Paulo. Anamwita Tito mwanangu halisi, mwanangu halisi. Paulo alikuwa na wakufunzi wengi ama watoto wake wa kiroho, wengine ni kama Timotheo, Onesimo na kuna wengi katika Biblia, na Tito alikuwa mojawapo wa hao wanawake wa kiroho. Aya ya 5. Kwa sababu hii nilikuacha Krete, ili uyatengeneze yaliyopunguka na kuweka wazee katika kila mji kama vile nilivyokuamuru. Kwa sababu hii inaonyesha ile kusudi kuu la waraka huu, na ni ile kuyatengeneza yaliyopunguka na kuteua wazee wa kanisa. Uyatengeneze yaliyopunguka. Neno hii ni epidiotho katika Kigiriki na ni ile kunyoosha zaidi, kunyoosha zaidi, kurekebisha kwa kuongezea. Yani ilikuwa na msingi fulani lakini ilifaa kutengenezwa ama kunyooshwa zaidi, kurekebishwa kwa kuongezea. Na hii sana sana ni ule muundo wa kimsingi, waeke muundo wa kimsingi ambao unafaa. Tito alifaa kufanya hivi, na hasa kwa sababu ya sifa ya wale wa Krete ambao walikuwa na sifa ya kuwa wavivu, walafi, ndivyo wanafaa kuwa na msingi, na Tito alifaa kurekebisha ama kuongezea, kunyoosha zaidi ili iwe na msingi imara ama muundo ambao unafaa katika ile kanisa. Alafu Tito amezingatia hapo kuweka wazee. Paulo amemwambia kuweka wazee, wazee wa kanisa. Hawa wazee waliteuliwa, hawakupigiwa kura, waliteuliwa. Na hivyo ndivyo Paulo anamwambia Tito. Uongozi wa kanisa kulingana na barua hii ya Tito na zile barua za Paulo unazingatia wingi wa uongozi, wingi wa uongozi, sio wizara ya mtu mmoja tu. Na tunaona hii sana sana katika huduma ama wizara za Kikristo ambapo mhubiri mmoja ndiye wa kusema vitu ya mwisho ama wa kuamua vitu vyote katika kanisa lake. Lakini Paulo alimwambia Tito azingatie wingi wa uongozi, wingi wa uongozi ambapo wazee wa kanisa wako katika uongozi na yule mhubiri ama mchungaji ako chini yao. Wazee hawa walichaguliwa kulingana na tabia na sifa zao, kulingana na tabia na sifa zao. Sio wale wasemaji wazuri, sio wale watoaji fungu la kumi la hali ya juu, sio wale walio na ushawishi mkubwa. Hapana, ni kulingana na tabia na sifa zao, sio kulingana na utajiri wao. Hapana, ni tabia na sifa zao. Sifa hizi hazijaunganishwa na zawadi au talanta au ustadi. Hapana, tabia na sifa. Zaidi tunaona kwamba wazee hawa walikuwa wanaume, walikuwa wanaume. Ukiangalia hii katika Biblia na katika mfumo ambao Paulo alisema sana sana ama zaidi zinawahusu wanaume. Tukiendelea aya ya 6, ikiwa mtu hakushtakiwa neno, naye ni mume wa mke mmoja, ana watoto waaminio wasioshtakiwa kuwa ni wafisadi wala wasiotii. Wacha tuangazie sifa hizi. Mtu asiyeshtakiwa kitu kwa jumla ni mtu mwenye haki. Tunajua ya kwamba hakuna yeyote katika dunia ambaye ni mkamilifu kamili. Hapana. Lakini tabia yao ya muda fulani ndiyo inazingatiwa hapa, yaani mtu asiyeshtakiwa kitu. Wazee hawa walifaa kuwa wale ambao hawana fununu za kashfa, si ati hawana makosa, bali wale waadilifu. Maisha yao yawe na ushahidi mzuri kwa waumini na pia kwa makafiri. Mume wa mke mmoja. Hili hoja lilizua maswali mengi kwa wasomi. Je, kiongozi ni lazima aolewe? Ni lazima kiongozi aolewe? Ama mzee aolewe? Je, tukimwangalia Paulo, je, mzee pia akiwa talaka, je, angeweza kuoa tena ikiwa mke wake ameaga? Na kuna maswali mengi yanayotokea kutoka hoja hili la kuwa mume wa mke mmoja. Lakini wazo kuu ni kuwa kiongozi azingatie mwanamke mmoja, yani mke wake. Wazee hawa walifaa kama wameoa wawe wanazingatia mwanamke mmoja, alafu wawe na watoto waaminio. Mtihani wa kwanza wa uongozi huwa ni katika familia, na ndivyo wazee hao ambao wangeteuliwa na Tito lazima wawe na watoto waaminio. Tukiendelea, maana imempasa askofu awe mtu asiyeshtakiwa neno, kwa kuwa ni wakili wa Mungu. Asiwe mtu wa kujipendeza nafsi yake, asiwe mwepesi wa hasira, asiwe mlevi wala mgomvi, asiwe mpenda mapato ya aibu, bali awe mkaribishaji, mpenda wema, mwenye kiasi, mwenye haki, mtakatifu, mwenye kudhibiti nafsi yake, akilishika lile neno la imani vile vile kama alivyofundishwa, apate kuweza kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga. Askofu hapa ni ile neno episkopon katika Kigiriki, kawaida hutafsiriwa kama mwangalizi au askofu. Na tukitazama aya hii katika muktadha wote huu wa Tito, tunaona kwamba unaonyesha kwamba inarejelea tu wale wazee wa kanisa, inarejelea tabia ama sifa za wale wazee wa kanisa, kama vile katika kitabu cha Matendo na pia katika kitabu cha Timotheo. Tukisoma pia juu ya sifa ya hao wazee ama viongozi katika kanisa, katika kitabu cha Timotheo cha kwanza tunasoma kwamba hili ni neno la kuaminiwa kwamba mtu akitamani kazi ya uangalizi atamani kazi nzuri. Basi imempasa mwangalizi awe mtu asiye na lawama, mume wa mke mmoja, mwenye kiasi, anayejitawala, anayeheshimika, mkarimu, ajuaye kufundisha, asiwe mlevi wala mkali, bali awe mpole, asiwe mgomvi wala mpenda fedha. Lakini lazima aweze kusimamia nyumba yake mwenyewe vizuri na kuhakikisha kwamba watoto wake wanamtii na kuwa na heshima kwa kila njia. Kwa maana kama mtu hajui jinsi ya kusimamia nyumba yake mwenyewe, atawezaje kuliangalia kanisa la Mungu? Asiwe mtu aliyeokoka karibuni, asije akajivuna na kuangukia kwenye hukumu ile ile ya Ibilisi. Tukiendelea, Inampasa pia awe na sifa njema kwa watu walio nje, ili asije akalaumiwa na kuanguka kwenye mtego wa Ibilisi. Vivyo hivyo mashemasi nao wawe watu wanaostahili heshima, wasiwe wenye kauli mbili au wenye kujifurahisha kwa mvinyo, wala wanaotamani faida isiyo halali. Inawapasa kushikamana sana na ile siri ya imani kwa dhamiri safi. Ni lazima wapimwe kwanza, kisha kama hakuna neno dhidi yao, basi na waruhusiwe kuhudumu kama mashemasi. Vivyo hivyo wake zao wawe wanawake wanaostahili heshima, wasio wasingiziaji, bali wawe na kiasi na waaminifu katika kila jambo. Shemasi awe mume wa mke mmoja, na inampasa aweze kusimamia watoto wake na watu wa nyumbani mwake vyema. Wale ambao wamehudumu vyema katika huduma ya ushemasi hujipatia msimamo bora na ujasiri mkubwa katika imani yao ndani ya Kristo. Basi hapo tunaona kwamba kwa jumla uongozi wa kanisa unaweza elezewa kama uongozi wa kiroho na uongozi wa kiutawala. Kwanza, kulingana na utambulisho wa kiroho, kuna wale watume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu. Kulingana na nafasi ya kiroho, kuna wale wazee wanaojiunga pia na maaskofu na mashemasi, wazee wa kanisa na mashemasi. Katika uongozi wa kiroho, hawa ni wale walioitwa na kutiwa upako fulani na Mungu kufanya hiyo kazi kama ya unabii ama kuwa walimu. Na wale wa kiongozi wa kiutawala, hawa waliteuliwa na Mungu kupitia kibali cha wanadamu. Kulingana na uongozi wa kiroho ni huduma isiyo na kikomo, na hii katika ile uongozi ya kiutawala ni huduma ndani ya kusanyiko la kanisa. Hawa wa huduma wa kiroho ama huduma isiyo na kipimo inazidi ile mpaka ya kanisa, lakini hizi huduma za kiutawala sana sana ni katika kusanyiko la kanisa. Na tukitaka kuelewa hii vizuri, tunaweza ona kwamba kuna wale wazee wa kanisa na wale shemasi. Wazee hapa tunaona ya kwamba walifaa kuwa wale ama yule asiyeshtakiwa kitu, wa kiasi na busara, wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha, si mpiga watu, si mtu wa kujadiliana, si aliyeokoka karibuni na kushuhudiwa, mtu ambaye ameshuhudiwa mema na watu walio nje. Na ile sifa ya wale shemasi tulivyosoma ni kama asiwe mwenye wa kauli mbili, awe ni mtu aliyeshika siri ya imani kwa dhamiri safi, awe amejaribiwa. Lakini kuna zile sifa ambazo wazee na shemasi wote walifaa kuwa nazo, na ni kama wawe ama awe mume wa mke mmoja, mtu anayeheshimika, si mlevi, sio mpenda pesa, na anayesimamia nyumba yake vyema. Alafu wote walifaa pia kuwa na watoto wanaomtii. Tukiendelea na zile sifa, akilishika neno lile la imani vile vile kama alivyofundishwa. Akilishika lile neno la imani linamaanisha kwamba kiongozi lazima ashikamane na neno la Mungu. Kiongozi lazima awe amekuwa chini ya mafundisho ya mtu mwingine. Lazima awe anashikilia ile neno halisi alivyofundishwa. Na hapo mwisho tunaona ili apate kuweza kuwaonya watu wa mafundisho yenye kuwaonya watu kwa mafundisho yenye uzima na kuwashinda wenye kupinga, kuwashinda wenye kupinga.
Palikuwa na watu wengi wasiotii, haswa pale katika kisiwa cha Krete, wanenaji na wadanganyifu wengi, haswa wale waliotoka chini ya dini ya Kiyahudi kuwarudisha katika utumwa wa mila ya Kiyahudi. Na funzo la ukweli ama mafundisho ya kweli ya Biblia ndiyo dawa ya watu wanaopinga. Ukweli ndiyo dawa ya watu wanaopinga, wasiotii, wadanganyifu. Tukiendelea aya ya 10 hadi 11, maana wapo wakaidi wengi waliojaa maneno matupu na waongo, hasa kile kikundi cha tohara. Hao ni lazima wanyamazishwe, kwa sababu wanapotosha jamaa nzima kwa kufundisha mambo wasiyostahili kufundisha. Wanafanya hivyo kusudi wajipatie fedha. Wakaidi. Wakaidi katika Kigiriki ni ile neno anipotaktoi, ambayo inamaanisha hawatii utaratibu wa mamlaka ya Mungu, hawatii ule utaratibu uliowekwa kwa mamlaka ya Mungu. Yaani kulikuwa na wale walimu wengi wa uongo huko Krete. Wengi wao walikuwa Wayahudi. Hiki kikundi cha tohara, kikundi cha tohara. Walitaka kuwatia waamini wasio Wayahudi utumwani kwa sheria, kufuata sheria ya Kiyahudi. Lakini hii ni funzo potofu. Uzushi wa baadaye unaonekana kuwa ulikuwa mchanganyiko wa sheria za Kiyahudi na pia fikra ya filosofia za Kigiriki. Hivi vikundi viwili vilikuwa vinapotosha watu katika kisiwa cha Krete. Mafundisho ya kurudi katika sheria za Kiyahudi ama kimila, na haya mafundisho kutoka hao walimu wa kifalsafa ama kifilosofia za Kigiriki ambao waliita Wagnostiki. Walikuwa na funzo la filosofia za Kigiriki ambazo zilikuwa zinapotosha neema ya waamini kanisani. Na ndivyo Paulo anamwambia Tito, ni lazima wanyamazishwe kwa sababu wanapotosha jamii nzima. Alafu wanafanya hivyo kusudi wajipatie fedha. Lazima wanyamazishwe, na mtu mkali mjasiri kama Tito ndiye alifaa kazi hii. Viongozi wa kanisa lazima wadhibiti ni nani anenaye, haswa katika makanisa ya nyumbani yaliyokuwa katika kisiwa hiki cha Krete. Alafu pia kusudi wajipatie fedha. Wanafanya hivi kwa ajili ya faida yao wenyewe. Au walimu ama wanaopotosha neema za watu kwa filosofia za Kigiriki na pia kurudisha watu utumwani kwa kutumia sheria ya mila ya Kiyahudi. Wanafanya hivi kujifaidi kwa fedha wenyewe. Na ndivyo Tito alifaa kuwapinga kwa ukali. Tukiendelea, hata mmojawapo manabii wao anasema Wakrete ni waongo siku zote, ni kama wanyama wabaya, walafi na wavivu. Maneno hayo ni ya kweli kabisa. Kwa hiyo uwakemee kwa ukali ili wapate kuwa imara katika imani, wasiendelee kushikilia hadithi za Kiyahudi au maagizo ya watu wanaokataa ukweli. Mmojawapo wa manabii hao. Hapa Paulo amemnukuu Epimenides wa Knossos. Epimenides wa Knossos. Huyu alikuwa mwanafalsafa ama mwanafilosofia mashuhuri wakati huo na pia mshairi, na aliishi katika karne ya 7 au ya 6 kabla ya Kristo. Alikuwa mwonaji Mgiriki na mwanafilosofia ama mwanafalsafa mshairi kutoka mji mmoja wa ule Knossos kule Krete, na mji huu uko pale unavyoona katika ramani. Epimenides wa Knossos inasemekana alilala kwa muda wa miaka 57 katika pango la Krete takatifu kwa ule baadhi ya wale miungu, mmoja wao aliitwa Zeus. Na baada ya hapo aliripotiwa kuamka na kipawa cha unabii. Hii ni kulingana tu na mila. Lakini haswa Paulo amenukuu hii shairi yake ambayo alitunga kwa yule mungu mdogo aliyeitwa Zeus, akisema kwamba Wakrete daima ni waongo, wanyama wabaya, matumbo wavivu, lakini hujafa, unaishi na kukaa milele, kwa maana ndani yako tunaishi na kusonga na kuwa na uhai wetu. Epimenides alitunga wimbo huu kwa sifa ya Zeus, baadhi ya wale miungu wa Kigiriki. Na hapa ndipo tunaona Paulo amemnukuu, yani kusema ama kusisitiza kwamba Wakrete ni watu walio na sifa mbaya. Paulo alimnukuu huyu mshairi wa kipagani, akimnukuu haimaanishi uvuvio wa maandiko yake, yani kumaanisha si ati anakubaliana na maandiko yake yote, lakini ni jaribio la Paulo kufundisha au kuelezea Injili au funzo fulani kwa kutumia upya maandishi yanayojulikana kwa kawaida wasomaji hao. Wasomaji hao ama watu wa wakati huo walikuwa wanajua maandishi ya Epimenides, ilikuwa inajulikana sana, na Paulo anamnukuu ili kuelezea Injili. Ananukuu baadhi ya maandishi haya kuelezea Injili. Paulo ananukuu kutoka kwa wanafalsafa ama wanafilosofia na mashairi wa Kigiriki angalau mara tatu katika maandishi yake katika Agano Jipya, na tunaona hii katika kitabu cha Matendo, katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho, ile barua ya kwanza, na pia katika hii barua ya Tito. Paulo ananukuu wale washairi wa Kigiriki. Wa kwanza ni huyu Epimenides wa Knossos huko Krete, na tunaona katika kitabu cha Matendo akinukuu kwamba tunaishi na kuenenda na kuwa na uhai ndani yake, na kama mtunga shairi wenyu alivyosema, sisi ni uzao wa Mungu. Hapo tunaona katika kitabu cha Matendo. Anamnukuu pia mshairi mwingine wa Kigiriki aliyeitwa Menander. Hapa amemnukuu katika kitabu cha Wakorintho cha kwanza akisema, mtu asiwadanganye nie, ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Ushirika na watu wabaya huharibu tabia njema. Paulo hakuwanukuu kwa kusudi la kuwaunga mkono, hapana. Badala yake alinukuu hawa washairi wa Griki hapa na pale ili kusaidia katika kutetea na kueneza ama kufafanua Injili kwa hao watu. Tukiona hapo pia amemwambia Tito, uwakemee kwa ukali, uwakemee kwa ukali. Hii ni kwa sababu tabia ya hao watu wa Krete ilikuwa tabia mbaya, walikuwa na sifa mbaya. Timotheo pia hapo tunaona aliagizwa, ingawa alikuwa mnyonge kidogo, aliambiwa hubiri neno, lisisitize wakati ufaao na wakati usiofaa, sadikisha, kemea na kuonya kwa uvumilivu mkuu na mafundisho thabiti. Hapo pia Timotheo aliambiwa awakemee na kuwaonya wasiendelee kushikilia hadithi zao za Kiyahudi, wasiendelee kushikilia hadithi zao za Kiyahudi. Hadithi hizi zinaweza kuunganishwa na uvumi wa Wayahudi kuhusu nasaba ya Masihi, ambapo pia tunasoma katika kitabu cha Timotheo. Pia wasiendelee kupoteza wakati wao kwa hadithi na orodha ndefu zisizo na mwisho za majina ya vizazi ambazo huchochea mabishano badala ya kuwajenga katika maarifa ya kimungu yatokanayo na imani. Wasiendelee na hizi orodha ndefu, nasaba ya Masihi ndefu, vitu ambavyo vinaleta mabishano badala ya kuwajenga. Na tukiendelea, Paulo pia anasema wasiendelee kushikilia hadithi zao za Kiyahudi au maagizo ya watu wanaokataa ukweli, maagizo ya watu wanaokataa ukweli. Na hii tunaona pia katika kitabu cha Isaya kwamba Bwana akanena, kwa kuwa watu hawa hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami, na kicho chao walicho nacho kwangu ni maagizo ya wanadamu walivyofundishwa. Ni maagizo ya wanadamu walivyofundishwa. Tukiendelea aya 15 hadi 16, kwa watu walio safi kila kitu ni safi, lakini kwa watu waovu na wasioamini Hakuna kilicho safi. Mawazo yao na dhamiri zao zimejaa uovu. Wanajidai kuwa wanamjua Mungu lakini wanamkana kwa matendo yao. Ni watu wa kuchukiza, waasi, wasiofaa kwa jambo lolote jema. Kwa watu walio safi kila kitu ni safi. Unaweza ilinganisha na hii aya katika Warumi ambayo inasema, basi tuache kuhukumiana, badala yake tuamue kuwa hatutamkwaza ndugu kwa kitu chochote. Ninajua hakika kuwa nikiwa katika Bwana Yesu hakuna kitu chochote ambacho kwa asili yake ni najisi, lakini kwa mtu anayeamini kuwa kitu fulani ni najisi, basi kwake huyo kitu hicho ni najisi. Yaani kwa watu walio safi kila kitu ni safi. Na pia anaendelea kusema kwamba wanajidai kuwa wanamjua Mungu lakini wanamkana kwa matendo yao. Wanajidai wanamjua lakini kwa matendo yao haambatani. Matendo yao haambatani na hii imani yao. Hatuwezi kufuata tu kile hawa watu wanachosema. Tunapaswa pia kuangalia jinsi wanavyotenda. Na hivyo ndo Tito anaambiwa, na pia sisi hiyo ni funzo kwetu. Tuangalie jinsi wanavyotenda, si tu wanachosema. Na tunasoma katika kitabu cha Yohana kwamba wanangu, upendo wetu usiwe wa maneno matupu, bali upendo wetu udhihirishwe kwa vitendo na ukweli. Udhihirishwe kwa vitendo na ukweli. Somo tunalotoa kutoka kitabu hiki ni kuwa kwanza, wote wanaomjua Yesu ni watumwa na watumishi wa Yesu, kama vile Paulo kwa unyenyekevu alisema kwamba yeye ni mtumwa na mtumishi wa Yesu. Pili, Mungu ni Mungu wa utaratibu. Anahitaji mpangilio ufaao katika kanisa lake, na ni lazima tufuate utaratibu huu. Viongozi wa kanisa wanachaguliwa kulingana na tabia zao, sifa zao na maadili zao, si kulingana na ujuzi, vipawa, pesa, ushawishi au cheo. Mungu anazingatia tabia na sifa zao. Katika uongozi tumeona kwamba mtihani wa kwanza wa uongozi ni katika familia. Ni lazima pia viongozi hawa wa kanisa wajaribiwe, wapitie vitu fulani ili waweze kuongoza wengine wanavyopitia hivyo vitu. Alafu mwishowe, ikiwa tunakiri kumjua Mungu, maneno na matendo yetu lazima yapatane, si kama hawa walimu wa uovu ama hao watu wa uovu wa Kiyahudi walivyokuwa na nena na kutenda vitu vingine. Na kama wewe umepitia somo hili, labda wewe ni kiongozi wa kanisa ama mtu anayetaka kumjua Yesu au kujua utaratibu wa Mungu na mpangilio wake wa uongozi kanisani, naomba urudie ombi hili. Omba nami. Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu, na mahali nilipokosea kama kiongozi, naomba unisamehe, na naomba kukurudia kulingana na utaratibu na mpangilio wako wa kanisa na pia wa maisha yangu. Na kwa wale pia wanataka kumpokea Yesu katika roho yao, omba na mimi ukisema hivi: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu na naomba ya kwamba uandike jina langu katika ile kitabu cha uzima kule mbinguni. Kutoka leo nataka kukufuata kamilifu. Unisamehe na uniongoze na Roho Mtakatifu. Ni katika jina la Yesu naomba na kushukuru. Amen.